Karibu, karibu brother.
Ah, upo eh?
Nani? Karibu waseja wangu.
Da, fresh.
Karibu, naona umefika muda mwafaka.
Mimi nishafika, yani ukiniambia tu mimi mtu wa chap chap, ukiniambia tu nimefika tayari kama hivi.
Nalijua hilo chalangu, wewe keti tu hapo.
Kwanza jaza uzito hapo.
Hapo kule chalangu. Kwa hapo ni jambo moja, afu afadhali umekuja. Umekuja muda mwafaka. Ni kwamba hii room umeona ilivyo? Umeona ilivyo kwa kali hapa ujomba?
Ya blaza eh. Naona.
Kwamba nataka nisafiri afu nikute iko hii hivi hivi ndio nimekuja kutafuta wewe.
Ah. Wewe siwaze, si unajua tena mimi?
Chalangu usije kuja na mavako ndani utakuwa unazingua sasa.
Siji na kitu, yani mimi hapa ni yani hapo wewe ndio maana nakukubali wewe bro. So, ah!
Ndio hivyo tena.
Hii noma, hii noma.
Kwa mimi kuna maeneo naingia, si umecheki ile ghetto ilivyokuwa makile.
Kwa hiyo safari lini?
Mambo mazingira kesho kutwa tu hapa kaka.
Unaonaje ufanyie hata leo?
Hamna, subiri, mbona uko moto sana?
Ah, basi hamna shida, hamna shida.
Eh, tuliza shauri baba. Umecheki hapo mtungi umeshaijaza hapo, kila kitu kipo. Umeona? Wewe ni sufuria hapo kuviringisha dongo. Nikula tu hapa kitu wangu mimi nikute kama ilivyo imeng'aa nini.
Na IPC nitakuwa naangalia angalia movie.
Wewe tu.
Eh, inafunguliwa, ah, ndio inafunguliwa hapa bro.
Wewe usijali. Eh, ni wewe tu.
Cha kuashia nionyeshe, si unajua?
Sema ni kuitunza usihofu.
Nionyeshe cha kuashia, nionyeshe cha kuashia.
Ah, si mazingira hayo hapo tu naasha inakuwa bora. Nikute tu fresh nini. Nimekuamini wewe chalangu wa muda kitambo sana.
Ah. Poa basi bro, mimi ngoja niwahi, lakini wakinionea ukirudi nakwambia.
Wewe usijali. Kwanza mpe magwara hapo kwanza babake.
Si unajua wale?
Ah, tondoke. Na tayari ushamalizana.
Ngoja niondoke. Utanipigia simu basi.
Ah, watoto wako napenda down, napenda kitonga kinoma. Na kitonga hapa nikimwachia sema kwa sababu atanitunzia geto langu ni dua na noma.
Halo? Eh, unaongea na mimi, mimi ndo dalali bwana. Umeshapata eh? Ushapata namba zangu eh? Eh, manake huku bwana niko kuna sehemu nipo, kesho tunaweza kukutana nikakupeleka kwenye chumba. Nitumie basi hata nusu nipate nauli. Bosi kazingua huku, bosi kazingua. Si unajua bosi kazingua. Nitumie nusu. Ah, ukinitumia yote pia sio mbaya, jambo la heri.
Wa bazo. Wa bazo. Naambia mshikaji wangu.
Vipi?
Shwari kama kawaida.
Harakati.
Shwari.
Bwana vipi harakati sasa?
Ase shwari.
Wapi hiyo?
Ah, hivi nilikuwa naenda kupambana pambana, si unajua maisha yenyewe babu.
Kwanza afadhali hata nimekuona. Eh bwana, naomba nisaidie kitu. Na kuna dalali mmoja hivi anaitwa Dalali Mipango.
Dalali Mipango.
Eh, si unafahamu? Nimesikia kuna dalali Mipango sijui.
Ah, nampata anakaa mita ile.
Unaweza kunipatia namba yake? Nimesikia jamaa, maana natafuta chumba.
Ah, namba yake.
Sio
Si ningekuwa nayo hapa, ngoja nicheki brother.
hapo kwa mtisho mzee.
Una nani, andika kabisa. Sio atapatikana yeye, ipo nimeiona hii.
Au unayo kumbe?
07 875 972 08.
7 75 72 8.
Anaweza akapatikana yule lakini.
Dalali.
Dalali Mipango.
Mipango TX.
Hapo itakuwa.
Sasa ngoja nifuatilie yani issue ya chumba kwanza.
Ah.
Wewe namba yako sinayo?
Ipo tayari.
Ile issue pale kiwandani pale hivi kuna nafasi, kwa hiyo nitakucheki na kwa sababu napigana na nafasi za watu wengine, kwa hiyo mimi nitakunanilia. Nitakuchekia nani nafasi then nitakupigia simu.
Hamna shida, uhakika brother.
Au sio? Wewe usiwaze.
Ah, ngoja nielekee hivi.
Hauwezi kulala njaa kaka.
Ah, hamna shida brother.
Ah, uhakika.
Vijana mnataka vyumba mwaka huu mnapigika, mimi ndo dalali mipango. Njoo huku, njoo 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 kijana.
Wewe ndio wewe.
Eh, ndio mimi. Vipi kijana?
Ah, fresh, naomba niendelee.
Wewe ndio unanipigia simu unahitaji chumba eh?
Eh, nikucheki.
Ah, bila shaka.
Si ndio tayari mwenyewe?
Ndio mwenyewe, usiwaze. Si unaniona eh? Ah, niko vizuri, hii ndo kazi yangu.
Uko vizuri? Mimi natafuta chumba, sio nipige dalali nyuma dalali siku hizi mpigaji kweli.
Yeah. Mi dalali mkubwa ndio maana ukagawa namba yangu.
Au sio?
Dalali mkubwa sana ndo mimi yani.
Au sio?
Ukisikia dalali ndo mimi, yani dalali wa mtaa huu.
Sasa unajua bana haya mambo lazima tutafute watu ambao ni unajua haya mambo. Unaona?
Yeah, yani expense yani tunapitia hizi kazi yani.
Kutoka unaweza kuhangaika.
Yeah.
Ah, sio. Mimi bwana dalali. Namba yako nilipopewa nikaambiwa kuna huyu dalali ambaye ni mtaalamu. Pale nitapata nyumba nzuri.
Yani mimi ndo official kama unavyoweza kuziona hapa, ngoja nikuonyeshe ili upate kuziona.
Okay.
Yeah. So unaona hii nyumba 322. Hii nyumba 322. Umeiona?
322.
Yeah.
Ngoja niandike huko.
Hiyo ndo nyumba husika hiyo.
Ndio tunaenda hiyo.
Hii ndio nyumba husika hii.
322.
322. Yeah, umeweza kuona?
Si dalali uko vizuri.
Yes, sio hiyo tu, tulia tulia.
Nyumba namba 300
322.
322.
322.
322, okay.
Yeah, umeweza kuiona? Sio hiyo tu. Unaona ili gorofa hili? Ilipo Liverpool.
Yesu!
Yaani hili hapa la baba yangu mdogo kabisa. Na kama ikiwepo vipi unahitaji na kupeleka kwa usafiri wa babu yangu. Ili gorofa hili. Ili gorofa lipo Ujerumani.
We huko kote ulifika, huko kote ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa unaishi?
Yeah, yani huko mimi nimeishi sana.
Kwa hata lugha yao wanaongea fresh.
Yeah.
Ujerumani unapiga.
Together control living things organism. Today I'm talking about it now. Yes. Yeah. Nisikucheleweshe. Twende tukaone kwanza mkazi. Huu mkazi zipo nyingi, yani unaweza ukapagawa kabisa.
Dalali.
Yeah, mimi ndo dalali mkubwa.
Dalali. Twende.
Twende. Unaweza kuona wazungu wazungu wale wote nimewaleta mimi hapa. Wananijua mimi vizuri.
Sasa dalali, hizi njia mimi sizielewi.
Niambie.
Hizi njia mimi gari yangu inaweza kapita kweli?
Kuhusu njia usiwaze.
Huku?
Yaani mpaka nimekuleta huku na uhakika kabisa. Unaona pale? Unaona pale? Pale. Pale kuna njia inapita sio siku nyingi.
Twende, twende.
Ushaelewa? Mimi ndo dalali bwana.
Twende tuone.
Kwa hiyo lazima nijue connection na barabara za mitaa yote zinakaaje. Ushaelewa?
Kwa majukumu ya majukumu ya wajumbe si nani unaona?
Sasa mimi dalali lazima nijue kwa ajili mimi nipo kiserikali wote wanajua. Ya, mimi na mtandao mpana sana.
Umesajiliwa?
Nimesajiliwa BASATA. Twende. Nimesajiliwa BASATA, nyumba yenyewe ndio hii hapa.
Nyumba ndio hii?
Ya.
Mimi namiliki gari kali, nyumba nakaa nikae nyumba hii.
Nje mbaya, ndani nzuri, ndio kauli yetu madalali. Yaani nje hata kama ikiwepo mbaya, ndani lazima iwe nzuri.
Dalali, sema
Ndio hii ulioiona huku.
sio na mimi sio nilijichanganya nini kutumia hela muda ule yani.
Sio kunitumia hela. Twende ukaone vitu. Yaani nini tuandikie mate wakati wino upo? Twende.
Nishakutumia hela ya kodi elfu kumbe nyumba yenyewe ndio hii. Ah, roho. Shika.
Ya, kama unavyoona. Unaona ndani kuna rangi, nje kuna rangi. Hata plasta hakujapigwa. Twende.
Labda.
Chumba chenyewe. Sisi ndio madalali wakubwa.
Mbona kuna giza sasa hivi?
Ili giza ni si unajua tena nyumba zetu. Hiyo haina maswali bwana.
Afu mbona mlango una kufuli?
Kwani toka lini mpangaji anapanga chumba na yuko na kufuli mjomba? Njoo. Chumba chenyewe ndio hichi hapa hichi.
Na hiki ndio chumba?
Hichi ndio chumba chenyewe hichi. Yaani nilikwambia kuna kila kitu.
Tatizo mimi nilichofeli kulipa ile hela kutumia hela kwenye simu, kumbe nilikuwa nimejichanganya. Chumba ndio hiki.
Mimi ndo dalali mkubwa. Wewe uone chumba gani unakuta rangi kama hivi, bei yenyewe rahisi kama hivyo, unakuta godoro, kila kitu. Wewe uone
Mbona kuna hata symbol sijui, kuna hata tiles.
kila kitu hivyo hivyo vitu unawekewa. Si umetoa kodi?
Eh.
Ndani ya wiki mbili hivi unawekewa. Ndio hilo lengo letu.
Ah.
Hatutaki kupoteza mteja.
Kwa hiyo chumba changu.
Mimi dalali mkubwa. Hichi ndio chumba chako rasmi, kitaanza kuanzia kesho kutwa sijui yeye.
Ah. Sasa dalali, mbona kama hiki chumba mimi nitaua?
Angalia sasa. Na gesi hichi nilikopo nakaa siku mbili tatu hizi.
Mbona kama nitaua? Mbona eh.
Maanake nilikopo nimechelewa kurudi sana, kuna udalali nilienda kufanya Amerika.
Sasa mbona hiki chumba mbona kama kiendani na mimi? Lakini basi bwana sawa, haina shida. Si umesema utarekebisha, utaweka tiles nini?
Huku tunarekebisha kila kitu. Hata hii taa unavyoiona tumeiweka kwa hapa.
Ile laki niliokupa ufanye kweli.
Ile nafanya kweli.
Ufanye kweli.
Mjomba, mimi dalali sio mchezo mchezo.
Mimi nakusikilizia ufanye kweli dalali, usinizingue.
Mimi sio mchezo mchezo mjomba. Ama umenionaje kwanza?
Sawa?
Dalali gani unamkuta kaulamba kama hivi? Kapiga pamba namna hii.
Sawa.
Wewe niambie, ana PC, ana mijengo ipo na ramani zote. Anajulikana kiserikali, kasajiliwa BASATA, unampata wapi?
Mimi dalali sawa. Ngoja mimi nasubiria hizo siku ngapi hizo kurekebisha hapo na nitakaa vizuri.
Kama ulivyoona. Kwa hiyo hamna shida, tunaweza kutoka.
Basi sawa, mimi nadhani nitafute kufuli hapo la kufunga hapo hivi.
Ya.
Alafu nikachukua vyombo kadhaa nije navyo.
Itaa sitokuachia bwana, japokuwa mimi dalali mkubwa, uje na taa yako. Sawa?
Ah, sasa ta si uniachie dalali. Sasa mimi ni ngapi mimi?
Wewe bwana, hii bwana, hii ya kwangu bwana.
1000 sijui.
Mimi siwezi kukuachia hii taa.
Ah, dalali.
Tuondoke.
Dalali.
Down imeisha, mbona kama kimya huko ndani ya sasa?
Nani?
Oh, nani nini babu mwenye mjengo asharudi hapa.
Mjengo. Mjengo. Nakuja basi. Nakuja nafungua.
Wacha langu muda wa down umeisha huo.
Dada mjani. Eh.
Wewe dingilie vipi tena huyu chali yuko wapi?
Chali gani?
Wewe dingilie nini mboga unanichanganya tena? Hii room ni yangu babu, amwache huyo chali mfupi hivi.
Nani?
Huyo chali ni kama dalali hapa, ni umwachia afanye kazi, mimi nimwachia tu room yangu ailinde, ila yeye anafanya kazi ya udalali, alafu tena unaniambia nini?
Mimi hiki nimepangishwa na dalali.
Pangishwa na dalali vipi sasa?
Na nimetoa na kodi. Hiki chumba Chumba mimi nimekilipia juzi tu.
Naona kodi kwenye hiyo room yangu babu. Sasa udogo, ngoja nikampe kimbembe kwanza kati. Kwanza watoto ni wajinga.
Eh. We.
Wewe baki humo humo na kufungia, hamna kutoka hapa.
Kaka, ah. Kaka mimi nimelipa kodi lakini.
Mipango. Ndio. Nipo njiani tukutane basi hapa. Ah, sawa, haina shida, niko hapa. Ah, sawa sawa.
Vipi hapo?
Ah, vipi kiongozi?
Mbona poa?
Fresh vipi?
Niaje?
Kama kawaida.
Niaje bibi?
Kama kawaida. Vipi?
Mambo ni nini?
Ah, fresh.
Ule chali mfupi hapo hujamuonaga kaka? Ule chali kama dalali hivi.
Ah, penda Ah, penda kuvaa suti.
Dalalia room hivi.
Ah. Mipango, dalali mipango.
Eh, huyo huyo.
Nimetoka kumuona kama siku mbili au siku tatu zilizopita. Jana tu nimetoka kuonana naye.
Ule mwamba kapangisha room yangu, si unajua kati hapo.
Ah.
Mimi na shida naye kinoma ule chali, alafu na hasira naye ile vako ana itikeli za kichoko sana.
Sasa yule nimetoka kumpa mtu juzi tu kumpangisha pale.
Wade kumbe na wewe ulihusika kwenye hiyo room. Ndio mlihusikaga kukodisha hiyo room yangu kati hapo.
Sasa mwanangu mimi nilichangia tu kidogo, nilichangia nini?
Ulichangia nini babu? Hiyo room ulikuwa hujui ni yangu ile babu.
Nilikuwa sijui mwanangu.
Kukanda za hizi babu. Sasa unatakiwa ukanionyeshe huyo chali, maana na hasira na wewe na huyo chali wewe.
Mwanangu naomba nisamehe mwanangu. Sijaonana naye.
Dalali wa nini? Hujaonana naye vipi? Hebu inuka. Ndio kaonesha maana ni mabigi na watafutaga sana.
Mwanangu.
Eh, twende chalangu, maana naona kama ni nini hapa.
Bro, bro, bro.
Oh, Diki. Oh.
Niwezi wewe.
Wewe vipi nyie mabigi mbona warembo?
Uniwezi na nishakumaki wewe mwanangu, nishakumaki, tutaonana.
Ah, kwa unaleta dharau.
Tutaonana, nishakumaki mwanangu.
Leta dharau.
Uniwezi kwa lolote mwanangu.
Leta dharau Diki. Leta dharau wewe.
Wewe unakimbia nini? Vipi?
Vipi mwanangu mipango?
Kama kawa. Mbona hivyo?
Afadhali nimekuona mwanangu.
Nani kakuchokoza tumfuate?
Oya mwanangu. Kuna yule jamaa yule pale kati kwa mzee nani?
Yule chuga? Karudi?
Mwanangu, yule si ulipangisha chumba chake?
Eh?
Mwanangu kanifumania hapo, mwanangu kanitia mitama, mwanangu hata sielewi. Yaani sijui kuelezeaje. Kashika huku kashika mbisibisi sijui. Huku yaani limetokea sijui wapi, yaani jitu fulani kama la misituni huko kama Tarzan yani.
Yule mimi anitisha. Tena mimi ndo kiboko yake.
Unasemaje?
Mimi ndo kiboko yake.
Mwanangu, oya mipango. Yaani ni bora kabisa utoke maeneo haya mwanangu.
Ah, wewe achana na mimi, pita huku.
Oya mipango, mipango, mipango.
Pita huku. Achana na mimi. Ananitafuta. Sema nimeenda kwa mganga. Aniwezi bwana.
Yaani wewe tena dingi. Wacha langu ni wewe yule. Ni wewe yule. Ile kwa chage hiyo room yangu hapo kati. Oa ni wewe yule chala. Ah!
Acha langu hii ndo ndulele, huyu mamba anatumia ndulele. Ah, kuna watu wanatumia ndulele kwenye hii dunia sasa. Mamba kapotea. Ah. Kuna machali wadogo ila wanatumia ndulele vibaya yani.
New products every day.